Huyo brother Kisauti, kuna wakati nafikiria kumbe aliyekufa bwana hakukosea, yuko kwenye haki kabisa. Sababu haiwezekani kila kutwa unahangaika, unateseka. Bora ufe upumzike, ukale mchanga. Unaweza kujikuta Mwenyezi Mungu kapika pilau kule, kapita nalo, malaika nasikia wanaimba. Sasa naimba bila kula, eti mbinguni si wanakula. Sasa kwa nini tunateseka? Bora tufe tukale mbinguni.
Hiyo akili au matope? Unafikiria nini? Upumbavu gani unafikiria wewe? Eti bora kufa. Inawezekana Mwenyezi Mungu akawa amepika pilau akakupa. Wewe unamkufuru Mwenyezi Mungu.
Ngoja, kwani waliokufa mbinguni wanakula hawali? Hilo ndio swali ninalotaka kujua. Je, huko mbinguni wanakula hawali?
Dogo, upo serious au njaa?
Ah, sio njaa. Wakati njaa niko kwa blaza hapa, wewe nitapataje njaa?
Sababu naongea maneno bla bla sana.
Kitu kigumu ile kazi ile ndugu yangu, mpaka watu tunataka kufanana na kazi. Kila siku kazi haiishi. Kibarua kikati.
Ndio maana nimemwambia shemeji yako leo apike chakula kidogo kilichochangamka, namaanisha kingi. Leo afe mbwa, afe Masai, kazi ya watu ishi.
Baba, ile kazi haiishi. Tuache masiara, ile kazi haiishi. Mpaka ukisikia mimi
Ehe.
Shemeji. Mbona ile kazi haiishi bwana?
Ehe. Sio kazi haiishi, ni hivi mdogo wangu. Tunamaliza kula hapa, tukinyanyua mguu wewe na mimi, tunaenda kukomana ile kazi ya watu. Tukiimaliza leo ile kazi, tunakuwa uhuru wewe na mimi.
Hapo bwana safi. Kama tutafanikiwa safi inshallah.
Tayari kuleni.
Ah, mke wangu, mbona hamna mboga?
Eh?
Tunakula aje bila mboga?
Shemeji bwana. Wa shemeji siku hizi shemeji binamu ya ngozi yo. Una bahati.
Hamna shemeji, tunajua mambo mengi.
Hapo njoo nikuulize swali moja. Inawezekana na kamdogo wako hakajaolewa.
Ana babu huyo.
Hana babu.
Ndio maana anakugeuza babu yake. Sasa umesikia mdogo wangu? Umeshindwa ile kazi leo. Nawa maji. Mimi nitamtafuta mwingine tutamalizia.
Haya. Kazi kwenu.
Haya mke wangu, wewe vipi?
Anyi endeleeni. Mimi nina kazi zangu kidogo naendelea nazo.
Bwana mimi shemeji bila kula wewe, bila kula na wewe mimi sili bwana.
Eh?
Bila kula na wewe? Ah, mimi sili.
Haya
Basi anzieni nakuja, kuna vitu naeka sawa.
Ah, na kuna vitu naweka sawa.
usile.
Basi usichelewe bwana. Wale mnaisha blaza bwana.
Usile, mgoje shemeji yako. Wewe usile, mgoje shemeji yako.
Nakujua. Tunamaliza kuongea sasa hivi masuala ya kula kula shida tu.
Seti basi kwa juu babu vipi?
Oya, acha tu tobo alionekane.
Kazi iishe ile kazi ya watu leo. Umefeli mdogo wangu, uza kazi.
Hamna shida blaza.
Ndio nakwambia hivyo.
Sema tu saa nyingine unanitiaga moyo. Ah, shemeji huyo.
Moyo vipi?
Haya nao bwana shemeji.
Haya. Mama mtoto.
Nyie endeleeni bwana, mimi napigisha.
Ah, wewe yani usipokula mimi sila yake Mungu. Wewe nao bwana acha unanionyesha ushamba bwana.
Unaleta mambo ya kishamba hapo.
Shemeji yangu huyu ananipenda huyu. Bwana. Shemeji, basi bariki ile hapa basi. Shemeji. Asa bamia eh? Shemeji. Ah, uko vizuri kwenye mapishi. Sasa
Biashara kumsifia shemeji yako sitaki.
Basi shemeji ana wivu huyu.
Yaani nyinyi hapo mshakutana hivi. Akili zenu mnazijua wenyewe.
Baby, I love you.
Hamna, hamna mimi sitaki.
Jamani.
Mimi nishashiba jikoni.
Shemeji.
Sio unafurahi.
Una wivu brother.
Mke wangu bwana. Oh, ngoja kidogo ndakula. Kuna mashine hapo, wewe sepetuka uone.
Eti shemeji. Kwani uko vipi? Hakuna kamdogo kako kale hajakuwa kuwa kale.
Hata kama akaja kuweka nini?
Nenda nikatunze tunze.
Kazi zenye huna, maisha huna, unataka mdogo wake umpeleke.
Basi brother, si ushafaidi wewe.
Pambana kwanza na hali yako.
Baba.
Nakimbilia majukumu wakati huyawezi.
Sasa mimi nashukuru kwa sababu mnapendana.
Odi. Nani?
Wenyewe.
Jamani, nani tena?
Karibu.
Mzee wako.
Mimi huyo kumbe Mungu wangu, kumbe mimi mkulima.
Karibu baba.
Jamani, hodi.
Karibu sana, umewahi.
Ya kwa kweli.
Karibu mzee wangu.
Asante. Haki ya Mungu, mko vizuri.
Ah, we,
Sasa nikashika mkono wewe chakula chako. Wewe mwenyewe si umetumwa wewe. Wewe mwenyewe umekaribishwa. Huyu naye vipi huyu? Eti nayo. Mama, kwani huyu vipi huyu?
Sasa baba hata kunawa.
Na kwanza hatujui ulikotoka. Kama umesahau umeshika something.
Nimesema hata kunipotokea huko.
La kunawa bwana. Hii hapa maji nawa. Sio unafuta una kichocho hiyo.
Hapo sawa.
Amina kama mzee mwenyewe sio
Sasa hata hivyo wewe usinishike mkono, wewe chakula sio chako mwenyewe umekaribishwa. Wewe mwenyewe umekaribishwa.
kwa kaka.
Okay.
Tuheshimiane mzee.
Hata wewe nao unanikataza chakula, mimi na vitu hii. Unakula nenda chooni kukunya tu, hata wewe unanikataza chakula.
Sikukataza chakula.
Jamani.
Tuheshimiane, hii lesheni ilikuwa inatuchosha sisi. Wewe tulia, utapewa chakula chako.
Mtamwaga mimi, mtamwaga.
Unamwaga kwa lipi? Ngojea upewe chakula chako mzee wangu.
Ah, chakula cha kwangu mwenyewe peke yangu.
Sasa wewe tulia pale, sogea pale.
Ah, kweli.
Sogea pale.
Nimeona nyinyi mna papu ya kula nyie.
Huwezi kukaa na vijana mzee wangu.
Hapo sawa.
Paipu yako ndogo.
Subiria chakula chako.
Sikia. Sikiliza.
Wewe na umekaribishwa tu na lolo, wewe umekaribishwa hapo.
Umesikia? Katoke kidogo tu.
Sikia shemeji. Mwekea hata simu yake. Afi. Sikia? Fanya kwa.
Fanya haraka mke wangu.
Hata niwekee panya. Usiniwekee panya. Wewe uniwekee panya, mimi Makonde ni samaki mchanga. Alafu wewe kimbele mbele wewe. Wewe mwenyewe unadoea tu, wewe mwenyewe chakula chako mwenyewe unadoea tu.
Kwa kaka hapa.
Huyu vipi huyu?
Afi.
Shemeji, kama kuna kipande cha nyama niwekee.
Kaka.
Msubirie shemeji yako naye unakula sana bwana.
Si mzee huyu ananiongelesha.
Ehe. Ehe, ushaleta.
Hapo sawa sasa.
Mzee chakula chako hiki.
Hapo sawa. Maana nyinyi mna pulingi, nyinyi mna pulingi ya kula nyinyi.
Kuna vijana na mashine hapa.
Sio pulingi mtoto.
Sawa.
Kula mke wangu.
Shemeji kula.
Kula mke wangu.
Bebeni mdogo wenu.
Vipi?
Mimi pilipili bibi.
Iko wapi?
Mimi pilipili yake michumvi kama ogopi.
Mzee kwa njaa tu, hamna pilipili wala chumvi. Mbona sina kula?
Mimi mmenikomoa.
Akomoa nani?
Wewe. Mnamgalieni kula ninyi.
Huyu mzee kichaa eh?
Mnaniweka pilipili kula ninyi sasa.
Mzee anataka kutuua nini?
Kula ninyi sasa ndio kuweni kula ninyi. Kama mniweka sumu sasa kula ninyi.
We.
Unazidi uroho.
Unaona
Kila unapopita ubise wewe.
Twendeni huko.
Shemeji ngoja. Ile sumu maeka.
Nimeweka sasa tunaambia niweke sumu ya panya.
Mama yangu, mama yangu. Kweli kweli ile kasumu hapana.
Ndio. Lakini sisi tunataka tumkomeshe yule.
Sasa we mke wangu, hii mboga kwa fukia chini kule, sije kaniulia kuku wangu. Na hii mboga sile mtu wala ugali, kwa mwaga kabisa kwa fukia chini. Unashindwa kujiongeza mke wangu.
Sasa nashinda kujenga nyimbo na mlikuwa mnataka kumuua mwenzenu, kwani sio binadamu yule?
Si akome ulo wake.
Akomeona yeye ana roho vile vile kama nyinyi.
Bwana nenda usiniharibie siku mimi.
Kwa shemeji na sisi kufa fresh tu.
Umesikia dogo? Hapa kambi ishanyewa kambi, haifai. Twende kwenye majukumu tukamalizie kazi ya watu.
We, hapa kula muhimu, naenda jikoni kusonga ugali.
Sasa wewe nenda kwa songea ugali, ukija kule lala salama.
Hamna shida, kula muhimu shemeji.
Utajua wewe na maisha yako.
Na mimi nabaki na shemeji.
Utajua wewe.
Blaza. Lakini kweli kazi muhimu kuliko kula. We.